بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الدرس الأربعون، السنة العاشرة من الهجرة، بعوث اليمن. Tuko katika darsa ya 40 mwaka wa 10 Hijiria, kupelekwa Yaman, kupelekwa ujumbe kwenda al-Yaman. Ufupi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mwezi wa Rabiu Athani alimtuma Khalid bin al-Walid radhiyallahu anhu kwenda sehemu za Najran. Wakati huo Najran iko al-Yaman. Najran iko umbali wa kilomita kama 900 hivi na 10 ukitokea Makka, kuteremka kusini mwa Makka kama unakuja al-Yaman, na ni mji wa zamani na ulikuwa ukikaliwa na Manasara, palikuwa na Manasara pale wa Najran. Akatuma Khalid bin Walid kwenda huko na kuwalingania watu wake kwenye Uislamu, akiwaambia aslimu taslamu, silimuni mtasalimika. Watu wa eneo lile wengi wao wakaingia katika Uislamu, ila baadhi ya manasara au manasara hawakukubali kwa sababu tutakazozitaja ambazo Mtume swalla sallam pia amezieleza kwao. Kadhalika katika mwezi wa Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpeleka Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kwa Bani Midhhaj. Bani Madhhaj ambaye ni kabila la Kiyemen. Ndio hapa anasema fi sanati al-ashira, katika mwaka wa 10, arsala ar-rasul sallallahu alayhi wasallama Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ila qabilatin min ahli al-Yaman. Katika mwaka wa 10 alimpeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib kwenda kwa kabila miongoni mwa makabila ya watu wa Yemen, kwenda kwa kabila katika watu wa Yemen ambayo ni kabila la Bani Midhhaj. Waqala lahu, na akamwambia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali, sir, nenda, hatta tanzila bisahatihim, mpaka ufike katika ardhi yao. Asaha huna bimaana al-ardh, mpaka ushukie katika uwanja wao, katika ardhi yao. Fad'uhum ila qawli la ilaha illa Allah, kisha walinganie wao kwenye kauli ya la ilaha illa Allah. Fa in qalu na'am famurhum bis-salah, wakisema na'am basi waamrishe wao kuswali, waamrishe swala. Wakikubali neno la tauhid la ilaha illa Allah, basi waamrishe swala. Fa in qalu na'am famurhum bis-salah wala tabghi minhum ghayra dhalika, wakisema na'am basi waamrishe wao swala na wala usitake kutoka kwao lisilokuwa hilo. Wala tuqatilhum hatta yuqatiluk, na wala usipigane nao au usiwapige wao mpaka wakupige wewe. Falamma wasala, alipofika, Falamma wasala Ali, alipofika Ali radhiyallahu anhu, daahum ila alislam, akawalingania wao kwenye Uislamu. Famtana'u, wakajizuia, yani wakakataa. Waramau almuslimina bin nabl, na wakawapiga Waislamu kwa mishale, wakawa wanawarushia mishale Waislamu. Fahamala alaihim almuslimun, wakawashambulia wao Waislamu. Yani Ali akawapanga watu wake, akawaamrisha apambane nao mpaka walipowashinda. Hatta hazamuhum, mpaka wakawashinda wao. Fahamalahum almuslimun, wakawashambulia wao Waislamu. Hatta hazamuhum, mpaka wakawashinda Waislamu, wakawashinda wale. Lakini kwanza walipotekeleza wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiwaguse, wafikishieni ujumbe, lakini wakiwapiga ndio mwapige, msiwapige wao mpaka wawapige nyinyi. Kweli wao wakaanza kuwapiga kwa mishale Waislamu, Waislamu na wao wakaanza kujibu mashambulizi, wakawashinda. Famanaa qitalahum thumma lahiqahum, akazuia kuwapiga wao, kisha akawadiriki wao, ni akawakamata wao. Wadaahum ila alislam, na akawalingania kwenye Uislamu kwa mara nyingine. Faajabu, wakakubali, wakaitikia, wakaita kwenye Uislamu wakaitikia. Kwa qalu, wakasema nahnu ala man waraana min qaumina, nahnu ala man waraana min qaumina wa hadhihi sadaqatuna fakhudh minha haqqa Allahi fafa'al. Sema sisi tuko dhidi ya wale walio nyuma yetu katika jamaa zetu, na hizi ni sadaka zetu, jichukue katika hizo haki ya Allah. Akafanya hivyo, fafaal, akafanya hivyo. Thumma rajaa ila rasuli sallallahu alayhi wasallama, kisha akarejea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fawajadahu bimakkata fi hajjati alwada'i, akamkuta yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko Makka katika hajjatul wadaa. Thumma ba'atha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam Muadha ibn Jabal ila a'la al-Yaman, kisha akamtuma Muadh bin Jabal kwenda sehemu ya juu ya al-Yaman, wanasema ilikuwa ni upande wa Adan. Wa Aba Musa, na akamtuma Abu Musa ila asfalihi, kwenda sehemu ya chini yake. Wa awsahum alayhi salatu wassalam biqawli, na akawahusia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli yake, yassira wala tuassira, fanyeni wepesi na wala msifanye uzito. Wabashira wala tunaffira, na toeni bishara na wala msikimbize watu, msifanye tamfiri. Waqala li Muadh, na alisema kumwambia Muadh, innaka satati qauman ahla kitabin, hakika wewe utawaendea watu katika ahli kitabi, watu wa kitabu. Fa idha jitahum, utakapowajilia wao, utakapowaendea wao, fad'uhum, walinganie wao, ay yashhadu an la ilaha illa Allah, washuhudie, ila an yashhadu an la ilaha illa Allah, washuhudie ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Fa in ata'u laka bidhalik, wakikutii wewe kwa hilo, fa akhbiruhum, basi wape habari wao, waambie wao, anna Allah, kwamba Allah qad faradha alaihim khamsa salawatin, amefaradhisha juu yao sala tano, kula yaumin wa laila, kila mchana na usiku, usiku na mchana. Yaum kwa maana ya mchana hapa, yaum inakusudiwa ikiwa na mukabili ya lail, ya laila inakusudiwa ni mchana. Kikitajwa al-yaum kwa itlaq inakusudiwa siku nzima.
Kula yaumin wa laila, kila mchana na usiku, yani katika siku nzima kuna swala tano. Fa innahum ata'u laka bidhalik, ikiwa wao wamekutii wewe kwa hilo, yani wamekubali sasa swala kuswali pia. Fa akhbirhum anna Allah qad farada alaihim sadaqatan, wape habari wao kwamba Allah amefaradhisha juu yao zaka. Sadaqa kwa maana ya az-zaka. Fa akhbirhum, wafahamishe wao, anna Allah, kwamba Allah qad farada alaihim sadaqatan, amefaradhisha juu yao zaka ambayo tuukhadhu min aghniyaihim, itachukuliwa kutoka kwa matajiri wao. Faturaddu ala fuqaraihim, itarudishwa kwa mafakiri wao, inachukuliwa kutoka kwa walio na mali, matajiri wanapewa wasiokuwa nacho. Fa innahum ata'u laka bidhalik, ikiwa wao watakutii wewe kwa hilo. Fa iyyaka wa karaima amwalihim, basi tahadhari tahadhari na vile vilivyo vitukufu, yani vilivyonona katika mali zao. Usichukue zile mali zao tukufu, zile nzuri nzuri, kama ni wanyama wao wale walionona zaidi usichukue. Wattaqi da'wata almadhlumi, na iogope dawa ya maombi ya mwenye kudhulumiwa. Wattaqi, na jikinge, yani iogope da'wata almadhlumi, maombi ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu, kwa hakika maombi hayo, au kwa hakika mambo yalivyo, dhamirushani, kwa hakika hali wa shani, laisa bainaha, kwa sababu hiyo dawa haiwezi kutisha dhamiri ya mudhakkar. Fa innahu laisa bainaha, ndio maana haya inarudi kwenye dawa, kwa sababu mambo yalivyo hakuna baina yake hayo maombi, wa baina Allahi hijabun, na baina ya Allah hijabu yoyote, hakuna pazia baina ya maombi hayo na Allah, pazia lolote, hakuna kizuizi. Muadhi akakaa kule Yaman mpaka alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama Abu Musa alirudi wakati wa ad-darsu al-hadi wal arba'un, darsa ya 41, hajjatul wadaa. Wa fi sanati al-ashira hajja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajjatul wadaa, katika mwaka wa 10 alihiji Mtume sallallahu alaihi wasallama hija ya kuaga. Wa ma'ahu 90,000, na hali ya kuwa yupo pamoja na yeye watu 90,000. Idadi hii vipi kusihi kwake? Wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusu watu wangapi walishuhudia mausimu ya haji, bali ilikuwa ni jamun ghafirun min almuslimin. Kuna baadhi ya watu wamekadiria wanasema ni 40,000, watu 40,000. Ala kulli hali, ahlul ilmi wamekhtalifiana kuhusiana na idadi, kwa sababu hakuna aliyepita akahesabu mmoja mmoja, moja, mbili, tatu, hakuwa hivyo. Kwa hiyo watu wanakisia idadi ya watu, wengine wakasema laki, 100,000, wengine wakasema zaidi ya hapo, na wengine pungufu ya hapo. Kwa ufupi ni kwamba walihiji Waislamu wengi katika mwaka ule wa hajjatul wadaa, hija ya kuaga Mtume swalla sallam, na ndio ilikuwa hija yake ya mwisho na ndio hija yake ya ndani ya Uislamu. Lakini kabla ya hapo alikuwa akifanya haji, lakini ilikuwa si zile baada ya kuwa amepewa utume. Wasumia, na ndio maana pia kwa ushahidi wa hilo hata wale Quraysh walipokuwa wakifanya haji, yani kabla ya kufaradhishwa alikuwa pia akihudhuria haji. Wa Quraishi na watu wa Madina walipokuwa wakija kule Makka kipindi cha haji, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kukutana nao inda al-Jamra al-Aqaba, akafanya nao mikataba ya kuhama kutoka Makka kwenda Madina, lakini haji haijafaradhishwa. Na kabla ya hapo na kabla ya hapo, na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitekeleza hivyo ibada zake zote kwa kufuata mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. وسميت حجة الوداع، وسميت حجة الوداع لأن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ودع فيها المسلمين. Na imeitwa hajjatul wadaa, hija ya kuaga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaaga katika hija hiyo Waislamu. Walam yahujja ghairaha, na kuhiji yani katika Uislamu hija nyingine isiyokuwa hiyo. Wahi kufanya haji katika Uislamu hija nyingine isipokuwa hiyo. Na aliwaambia Waislamu, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, huenda mimi nisikutane na nyinyi baada ya mwaka wangu huu, pengine tusikutane tena. Wa khataba alayhi salatu wassalam yawm Arafa khutbat alwada'i, akahutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam au alihutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam Arafa, siku ya Arafa, khutba ya kuaga, allati bayyana fiha asasa ad-dini wa furu'ahu, khutba ambayo alibainisha humo katika khutba hiyo misingi ya dini na tanzu zake na matawi yake. Kabainisha mambo ya misingi katika dini na furu'i zake. Alifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Arafat, alifanya hivyo sallallahu alaihi wasallam, alihutubia. Minha qawluhu sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa hiyo khutba ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum, hakika damu zenu na mali zenu ni haramu juu yenu. Ni haramu kumwaga damu zenu, haramu kula mali zenu au za baadhi yenu kwa dhulma. Haramun alaikum, ni haramu juu yenu, ila an talqaw rabbakum, mpaka mtakapokutana na Mola wenu. Kimekuja katika alfadhi nyingine, ka hurmati yaumikum hadha, kama uharamu wa siku yenu hii ya leo, siku yenu hii ya leo. Kisha akasema inna linisaikum alaykum haqqan, hakika wana wanawake zenu juu yenu haki. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Kwa na wana wao wanawake haki, mfano wa zile ambazo ziko juu yao katika wema. Walahunna mithlu alladhi alayhinna, kama vile ambavyo wao wana haki za kuwafanyia wanaume, kadhalika wanaume wana haki za kuwafanyia wanawake. Lakini walirijali alayhinna daraja, na wanaume wana juu yao daraja. Ala kulli hali, kadhalika wana wanawake wenu juu yenu nyinyi haki. Walakum alayhinna haqqun, na mna nyinyi, yani mnastahiki nyinyi juu yao wao haki, yani wao kuwatendeni nyinyi. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika hapana vingine waumini wote ni ndugu. Innamal almu'minuna ikhwa, hakika hapana vingine waumini wote ni ndugu. Wala yahillu limri'in, na wala si halali kwa mtu yoyote, malu akhihi, mali ya ndugu yake. Si halali mtu yoyote mali ya ndugu yake, illa an tibi nafsin minhu, isipokuwa kwa kuridhika nafsi kwake yeye huyo ndugu yake. Basi atoe mali yake kwa ridhaa yake. Lakini si wewe uchukue kitu cha mtu mwenye hajaridhika, uchukue mali yake uitumie mwenyewe bila ya ridhaa yake. Hapana. Kullukum li Adam, nyote nyinyi ni wa Adam. Imekuja hivyo wa Adamu min turab, na Adam atokana na mchanga. Kullukum min Adam, nyote nyinyi mwatokana na Adam. Wa Adamu min turab, na Adam anatokana na mchanga. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliyemtukufu zaidi kwenu nyinyi ni yule Mcha Mungu wenu zaidi ni yule anayemcha Allah zaidi, huyo ndio mtukufu mbele ya Allah. Laisa liarabiyin fadlun ala ajamiyin illa bittaqwa, hapana kwa Mwarabu fadhila yoyote juu ya Muajemi isipokuwa kwa takwa. Wa hakadha huwa kadhalik, hakuna kwa Mwarabu yoyote fadhila yoyote juu ya Muajemi isipokuwa kwa takwa. Yule atakayekuwa yuko mbele katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayekuwa mbora zaidi. Kwa watu huzidiana kwa takwa. Na ndio maana ukiangalia katika watu wa karibu sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Lahab, kwa sababu Abu Jahli na Abu Lahab wote hawa ni maami wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wa karibu zaidi ni Abu Lahab kwa sababu ni ammi yake kabisa. Abu Lahab ni ammi hasa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wangeslimu angekuwa na sharafu kama ile ya kina Hamza, sababu Hamza naye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni kaka yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kunyonya. Angekuwa na sharafu kama vile ya Abbas. Lakini hebu tazama Qur'ani ilivyomtweza, akatajwa kwa lakabu yake hasa, tabbat yada abi lahabin wa tab. Tena si yeye tu, hata mke wake pia akatajwa, tabbat yada abi lahabin wa tab, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab na ameangamia yeye pia. Qur'ani imeteremka, Abu Lahab yuko asikia, ameishi miaka 7. Waislamu waisoma sura hii, yeye bado yuko na wala hageuki nyuma, bado anamfanyia uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mtu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini angalia kama watu kina Zaid bin Haritha. Zaid bin Haritha ni Mwarabu, lakini alikuwa ni maula, ni mtumwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika watumwa walikuwepo Waarabu, walikuwepo Waafrika, walikuwepo Waajemi na wengineo. Sasa Zaid bin Haritha ni mtumwa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hata ilipofikia Zaid kutaka kumwoa Zainab palileta shida sana. Zainab ni mke mwanamke wa Kikureishi muungwana, vipi ataolewa na mtumwa? Mpaka ilipokuja amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akakubali kuolewa, lakini pakapita mambo hapo, ndoa ikavunjika. Lakini pia ukimtazama mtu kama Bilali, Bilali ni Muhabasha kutoka Uhabeshi, si Mwarabu kabisa, lakini angalia makana yake na nafasi yake katika Uislamu, hakuna kingine zaidi ya takwa. Na hivi ndivyo walivyofahamu masahaba. Na Mtume swalla sallama alikuwa kikitokea kitu kidogo tu ambacho kinaonyesha unsuria, kama ubaguzi hivi, kutaka kumbagua huyu kwa sababu ya jambo fulani, Mtume swalla sallama alikuwa ni mkali sana. Kama alipomwambia yule, alimwambia nani? Muadh, sio? Afika asema na hapana, innaka mru'un fika jahiliya, wewe ni mtu ambaye ndani yao kuna jahiliya wewe. Kwa sababu mambo ya jahiliya ndio yanapeleka kwenye unsuria, kubaguana. Lakini pamoja na hayo yote, Qur'ani imekuja kueleza hivyo, Mtume swalla sallam amewalea watu hivyo mpaka kafika masahaba kuheshimiana katika misingi hiyo ya iman, hawakujali tena unsuria zao. Lakini kila siku zinavyokwenda mambo yanarudi tena vile vile, ile unsuria unarudi tena. Kwa hiyo hakuna fadhila za kwamba huyu ni Mwarabu juu ya huyu Mwafrika, au juu ya yule mzungu, au juu ya yule Muhindi, au juu ya yule Mchina. Alfadlu, fadhila zote ziko katika takwa. Umefahamu? Kwa hiyo huu ndio msingi aliojenga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimwona mtu ana tabia za mambo ya unsuria hivi, ubaguzi ubaguzi, basi ujue kwamba huyo hajaufahamu Uislamu unavyotakiwa.
Wala hawajui udhamaa katika Uislamu. Tuendelee, lakini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haya yana mafunzo makubwa. Kadhalika katika masala ya dimaa na amwali, ni mambo makubwa sana ya kuyachunga. Damu ya mtu na damu za watu ni kitu kikubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo ya mwanzo kabisa yatakayohukumiwa siku ya kiyama, moja katika hayo ni dimaa, dimaa unnas, hazitakwenda bure damu za watu. Wa fi yaumi arafata nazalat ayatu ikmali din, na katika siku ya Arafa ilishuka aya ya kukamilika kwa dini. Wa hiya qawluhu ta'ala, nayo ni kauli yake ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Wa atmamtu alaykum, na nimetimiza juu yenu ni'mati, neema yangu, nimetimiza neema zangu. Wa raditu lakumul islam dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ni dini. Siku ya tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 10 Hijiria, baada ya al-asri, Mtume swalla sallam yuko Arafa akiwa juu ya mnyama wake, ikamteremkia aya hii na si penginepo. Aya hii imeteremka hapo, akiambiwa sasa dini imekamilika, hakuna la ziada, zile sheria zote na mambo yote ambayo tumeshaeleza hayana mabadiliko tena, ndio hivyo hivyo. Wa baada an adda ar-rasul sallallahu alaihi wasallam manasik al-hajj, na baada ya kutekeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam manasiki za hija, ni ibada za haji, rajaa ila al-Madina, alirejea Madina. Baada an aqama bi Makkah 10 ayyam, baada ya kukaa Makka siku 10, ilikuwa ni siku 10 amekaa au zaidi, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kawaida yake alipoiona Madina akakabir, akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir aibuna taibuna aabiduna sajiduna lirabbina hamidun sadaqa Allah wa'adahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Hakadha jaa 'inda al-Bukhari wa Muslim. الدرس الثاني والأربعون في السنة العاشرة، katika mwaka wa 10, والتي قبلها, na mwaka uliokuwa kabla yake, mwaka wa 9 huo. Wadakhala an-nasu fi dini llahi kathurat wufudul arabi, zilikithiri walikithiri wageni wa Kiarabu, yani kule kufika Waarabu, kulikithiri kufika Waarabu. Wadakhala an-nasu fi dini llahi afwaja, na wakaingia watu katika dini ya Allah makundi makundi, ikawa wanakuja hawa wanakuja hawa. Mara kikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kuna wageni wamekuja watu 200 300 wa kabila fulani wamekuja kusilimu, mara watu kadha, ikawa watu wanakuja makundi kwa makundi. Mwaka wa 9 kadhalika mwaka wa 10. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hiyo ni ishara ya kwamba umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unakwisha sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafikisha mwisho wa umri wake, ndivyo alivyoambiwa hivyo. Na alipowasomea watu sura hiyo, Abubakari alilia, watu wakamshangaa, walia nini wewe? Sisi tutapewa bishara kwamba watu wataingia katika dini makundi makundi. Akasema hicho ni kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa hataendelea tena kuishi baada ya hapo. Nimefahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wake ndio umefika mwisho, na ilikuwa hii ndio sura ya mwisho kuteremka kwake kamili. Kwa hiyo watu wakawa wanakuja makundi makundi, wufud kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema faminal wufudi, miongoni mwa wageni waliofika, Banu Hanifata, ni watu wa kabila la Bani Hanifa.
Jamaatu Musailamata al-Kadhab, jamaa zake Musailama al-Kadhab, Musailama al-Kadhab, Musailama muongo. Mtume صلى الله عليه وسلم alimpa lakabu hiyo akamuita yeye ni muongo. Banu Hanifa ambayo ni jamaa zake Musailima, pia inasema hivi Musailimata al-Kadhab, yeye bwana alidai utume. Kwa Banu Hanifa wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema illa waqad aslamu, na hali ya kuwa muslimu, illa Musailimata al-Kadhab fa innahu idda'a an-nubuwa, isipokuwa Musailamata al-Kadhab au Musailimata al-Kadhab, yeye alidai utume, akadai kwamba yeye ni mtume. Wadaa ar-rasul sallallahu alayhi wasallama. Banu Hanifa wanatoka katika miji gani? Banu Hanifa wanatokea wapi? Wanatokea sehemu za Al-Yamama. Unakujua Al-Yamama? Ha? Al-Yamama ndio Riyadh leo. Sehemu ya miji ya Riyadh huko kuna sehemu Al-Yamama ndiko iliko. Kwa kulitokea mtu akiitwa Musailimatul Kadhab, Musailima mrongo, akadai utume. Sasa huwa mara nyingi watu wa jahilia na wale wasiofahamu dini huwacheza shere au huwatukana na kuwabeza watu wa miji fulani. Katika watu wenye kubezwa na kutukanwa ni watu wa sehemu za Riyadh, kwamba wao wana nabii wao, nabii wao ni Musailimatul Kadhab. Kwa mtu akamtania mwenzake kwa mzaha, na hali ya kuwa jambo hilo halifai, haifai utani kama huo, kwamba vipi nabii wenu huko Musailimatul Kadhab. Sasa ukiangalia katika kila miji utakuta kuna mujrimuha, sio? Sasa mtu wa Misri amtanie mtu wa Riyadh, vipi yule nabii wenu wa kule Musailima? Akamwambia yule sikatumwa na yule Mungu wenu kule Firaun, sio? Unaye kule Misri nako kulikuwa na mtu anadai kwamba ni Mungu, ana rabbukum al-a'la. Sasa utani kama huu hautakiwi, kwa sababu yule alikuwa ni lake. Fa alayhi wizruha wa wizru man tabi'ahu fi dhalik. Allahu almusta'an. Ala kulli hali, Musailima akadai yeye ni mtume. Wadaa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wafda Najrana, wafda nasara Najrana ila al-islam, na mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalingania ugeni uliofika, ugeni wa manasara kutoka Najran. Walikuwa ni watu 60 walikuja kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaingia msikitini wakiwa wamevaa nguo zao za pamba zilizochanganywa na katani, zikiwa na mistari mistari ambazo zinatengenezwa huko sehemu za El Yaman, na huku wakiwa wamevaa miaruma au vishali vilivyokuwa mashuka yale ya hariri, wamevaa pete za dhahabu, wana masanamu. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walipofika wakati wao wa swala, wakaswali, wakaelekea Baitul Maqdis, manasara hao. Sasa walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalingania kwenye Uislamu, faabau, wakakataa, waqalu, na wakasema kunna muslimina qablakum, sisi tulikuwa waislamu kabla yenu, kama hiyo dini sisi mtume wetu alitangulia siku nyingi Isa. Nyinyi ndio wajua leo bwana Waarabu vipi bwana? Makuraishi nyinyi mmejua leo na mtume, basi muona jambo kubwa. Sisi tulikuwa waislamu kabla yenu huko tangu enzi za Nabiullah Isa. Kunna muslimin, tulikuwa sisi ni waislamu kablakum, kabla yenu. Faqala lahum sallallahu alayhi wasallam, akawaambia wao mtume sallallahu alayhi wasallam, yamna'ukum min alislami thalathun, kuna wazuieni, vinawazuieni nyinyi Uislamu na Uislamu vitu vitatu. Kuna vitu vitatu hivyo ndivyo ambavyo vinawafanya nyinyi msisilimu.
Ibadatukum as-salib, kwanza kuabudu kwenu msalaba, hamtaki kuacha msalaba wenu. Wa aklukum lahma al-khinziri, na kula kwenu nyama ya nguruwe. Mnapenda sana kula nyama ya nguruwe. Kwa hiyo maona mkiingia kwenye Uislamu, kisilimu, mkifuata dini ya haki, itabidi msile tena nguruwe. Wazamukum anna lillahi walada, na madai yenu ya kwamba Allah ana mtoto, madai hayo. Kwa hiyo mwana uzito kuingia katika Uislamu. Faqalu la, wakasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman mathalu Isa khuliqa min ghairi abin, basi ni nani ni mfano wa Isa aliyeumbwa pasi na kuwa na baba? Tuonyesha kuna mtu ambaye katika ulimwengu huu tayari aliwahi kuumbwa huko nyuma hana baba. Huoni kama huo ni muujiza mkubwa? Tuonyeshe mtu kama huyo. Faanzala Allahu fi dhalika fi surati Ala Imran, au faanzala Allahu fi dhalika, kateremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo aya inayosema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, hakika mfano wa Isa mbele za Allah ni kama mfano wa Adam. Ukitaka kuona muujiza na aya iliyoko kwa Isa, basi mtazame Adam, utaona aya na muujiza mkubwa zaidi kuliko huu. Khalaqahu min turab, kwa sababu Allah amemuumba Adam kutokana na udongo, kutokana na mchanga. Thumma qala lahu kun fayakun, kisha akamwambia kuwa, akawa. Hana baba hana mama. Huyo si hana baba tu, sasa huyo hana baba wala mama. Na mwingine pia ni muujiza zaidi kuliko huyo Isa. Nani? Ha? Nani? Hamjui? Ha? Nani mwingine muujiza zaidi kuliko Hawa? Kwa sababu ana baba tu, hana mama. Anaye baba tu, hana mama. Allahu akbar. Kisha wa baada dhalika radhu bi'ita'i aljizya, na baada ya hapo wakaridhika kutoa jizya, lakini pia ikawa kama vile hawajakubali, wakaitwa aya ya mubahala, kateremshwa aya faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Na yoyote atakayekubishia katika hilo akakuletea hujja baada ya kukujilia wewe, baada ya yale yaliyokujia wewe katika ilmu, basi mwambie njooni tuwaite watoto wetu na nyinyi muwaite watoto wenu, tuwaite wanawake wetu na nyinyi muwaite wanawake wenu, tutoke sisi na nyinyi mtoke nyinyi, kisha tuombeane laana, thumma nabtahil, kisha tuombe, tuapishane, tuapizane, tuombeane laana, fanaj'al la'nata Allahi ala al-kadhibin, thumma nabtahil, kisha tuapizane, fanaj'al la'nata Allahi ala al-kadhibin, tuijalie laana ya Allah kwa waongo. Simnabisha nyinyi. Sasa tutokeni kwenye uwanja kwa pamoja, mimi nitakuja na sisi tutakuja na wanawake wetu na watoto wetu, na sisi wenyewe tutatokea, na nyinyi mje na watoto wenu na wake zenu, mje katika uwanja, alafu tuombe, tuwapizane, tuombe laana ya Allah imfikie mwongo. Hii inaitwa mubahala. Walipoambiwa hivyo wakaogopa, wakakataa, hawakutokea. Na watakiwa mtu uogope katika jambo hili, usikubali ikiwa katika hilo wewe ni muongo, umemzulia mtu muongo jambo ambalo wewe huna uhakika nalo, au jambo umelizua tu, mtu akakwambia basi tuwapizane. Lakini mubahala, mtoke na familia zenu, mke na watoto, na nyinyi wenyewe mtoke uwanjani.
Na kuna baadhi ya watu walifanyiwa hivyo, hawakuchukua siku tatu, waliangamia wengi wengi tu. Kuna historia ndefu ya maulama ambao wamefanya mubahala na watu na Allah akawaangamiza hapa duniani. Kuwapizana si masala ya kuvunja vyungu, masufuria kama wanaofanya baadhi ya watu na mambo ya shirki. Hakuna kuvunja chungu. Kama ikiwa una jambo lako wewe waona kwamba hili ni jambo limezuliwa kwangu, watu wanisemea uongo, na wewe mwenyewe wataka kuwaapiza watu, basi watoke watu, huyu atoke na familia yake na huyu atoke na familia yake, abaki mtu hapo, muapizane, alafu uone namna Allah atakavyofanya jambo hili. Kwa hiyo kama wajiona kwamba mimi ni muongo au huna uhakika, basi omba msamaha, wala usikubali kuwapizana kwamba vyovyote itakavyokuwa na hiyo utaangamia. Na haya ameeleza Ibn Hajar na wengineo katika wanawachuoni, na yeye akataja mifano ya baadhi ya watu waliomzulia uongo akawapizana nao na namna walivyoangamia, na wengi wengi katika wanawachuoni, na mifano iko mingi. Nasallallahu lana wa lakumul afia wassalam. Haitawezekana kuendelea kwa sababu muda umekwisha. Inshallah katika wiki itakayokuja biidhnillahi alkarim tutasoma darasa ya 43, 44 na 45 mpaka mwisho wa kitabu. 46 kuzikwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na khatima itakuwa juzuu ya pili.